Mwambie sio mimi. Piga kelele tena za nguvu. Lakini Mungu akubariki ambao umefika kwa wakati na ukae vizuri, ili Roho wa Mungu apate kukuhudumia, ili Roho wa Baba apate kukusaidia, Roho Mtakatifu apate kushughulika na mahitaji yako. Usitoke kama ulivyoingia, utoke wa tofauti. Najiandae kutoka wa tofauti. Sema amen. Wakati ninapokuambia kuna semina, unapaswa kufika. Napokuambia fanya kitu fulani, unapaswa kufanya. Nilisema siku moja kwamba jeshi linalofanikiwa siku zote ni lile jeshi tiifu kwa kiongozi, ndilo linalofanikiwa. Na sisi ni jeshi la Bwana. Mungu wetu anaitwa Mungu wa majeshi. Kwa kuna jeshi la mbinguni na jeshi la duniani. Na jeshi la duniani ni kanisa. Achana na hayo majeshi yanayotuzunguka katika ulimwengu wa roho. Lakini mimi na wewe ni jeshi. Na jeshi lazima liwe na kiongozi. Ndio maana Mungu anaweka viongozi. Tunaimba nyimbo, ukitaka kufanikiwa tii, ukitaka kuinuliwa hivyo. Tuimbe kutoka hapa ndani. Nimeambia Jumanne au Jumatano, sana sana Jumanne inapanda ndege naenda Dar es Salaam. Kurudi hapa mwezi wa 9 mwanzoni. Nakuja tu kufanya ibada kama hivi. Kama ni siku moja siku mbili itafahamika. Taenda tena mwezi wa 10 tena nafikiri, alafu 11 mwanzoni itakuwa nimerudi. Sasa jaribu kuwa makini na ninapokufundisha. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio ujumbe wangu, mimi nakusaidia tu. Na hivi muda wetu hautoshi kabisa. Takapoishia ni hapo hapo na siwezi kumaliza haya mambo. Mambo muhimu matatu ambayo tunapaswa kuyafahamu au kuyajua kwenye mabano. Mambo muhimu matatu ambayo tunapaswa kuyafahamu ama kuyajua kwenye mabano. Jambo la kwanza, tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kumtolea Mungu ibada. Kiswahili kingine unachokielewa au kumfanyia Mungu ibada. Hilo ni jambo la pili. Kumtolea Mungu ibada au kumfanyia Mungu ibada. Jambo la tatu, Mungu wetu ni moto ulao. Haya mambo muumini uliyezaliwa mara ya pili unapaswa kuyafahamu. Ni mambo muhimu sana tena sana. Ebrania sura ile ya 12. Na siwezi kuyamaliza kwa sababu muda hautoshi. Msipofundisha muda wangu ukiisha basi ninasafiri mimi. Ebrania sura ile ya 12, anza na mstari wa 18 mpaka wa 29. Changamka pale, nenda taratibu.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 10.
Mambo muhimu mangapi? Mambo muhimu mangapi? Mambo muhimu mangapi? Mambo muhimu mangapi? Moja. Jambo la kwanza tunatakiwa kufahamu na kujua ni nini? Sisi tuliozaliwa mara pili tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme usioweza kutetemeshwa. Huu ni ufalme muhimu. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Jambo la pili, kumfanyia Mungu kitu gani? Kumfanyia Mungu kitu gani? Tunatakiwa kufahamu kwamba sisi lazima tumfanyie Mungu ibada ambaye ametupatia ufalme usioweza kutetemeshwa. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Namba mbili.
Alama namba 3,
Mungu wetu ni moto ulao.
Mungu wetu ni kitu gani? Tukae. Hebu sema kae. Soma sasa.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 18. Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote.
Oh.
Hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wote walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha.
Toa maji yako. Twende.
Hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atunyonyaye kutoka mbinguni, atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
Atuonyaye
Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa
vitu visivyoweza kutetemeshwa vikaiweka vizuri maji. Sio hivi na
na saba. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
Tumtolee Mungu kitu gani? Tumtolee Mungu nini?
pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Rudi tena kusoma, kimbiza.
Lakini neno lile, mstari wa 27,
Rudi tena.
lakini neno lile 18, maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa.
Rudi tena.
Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu,
Sisi tuliozaliwa mara ya pili, Biblia inasema tumeufikiria mlima Sayuni. Yaani tumefika kwenye mlima Sayuni, sio Sayuni ya mbinguni. Mlima Sayuni wa mbinguni, Sayuni ya mbinguni. Sikiliza vizuri, twende.
na mji wa Mungu aliye hai,
Na mji wa Mungu, kwani mji wa Mungu uko hapa duniani? Anasema tumefika hapo mpaka kwenye mji wa Mungu aliye hai.
Yerusalemu wa mbinguni,
Yerusalemu ya duniani. Anasema tumefika katika ulimwengu wa roho kwenye ile Yerusalemu ya mbinguni.
na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni,
Tukimkataa Yesu hatutaokoka. Biblia inasema mkimkataa huyu hamtaokoka, hamtapona. Twende.
ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
Anasema kipindi kile Nchi, lakini safari hii hatetemeshi nchi, mpaka na mbingu atazitetemesha. Twende.
Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Vitu visivyoweza kutetemeshwa ndivyo vitasalimika. Vitu visivyoweza kutetemeshwa na vile Mungu alivyoviumba, vikitetemeshwa vyote vitang'olewa na kutupwa jehanamu. Lakini vitu vile ambavyo havitatetemeshwa hivyo vitakaa. Sasa ni vitu gani ambavyo havitatetemeshwa? Twende.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
Tuwe na neema ambayo itatufanya tumfanyie Mungu ibada. Tuwe na neema. Ziko neema za aina nyingi. Uwe na neema ambayo inakusukuma kumfanyia Mungu ibada. Hiyo ni neema ya pekee. Biblia inasema basi muwe na neema. Muwe na neema itakayofanya mtolee Mungu ibada. Ibada. Maliza.
pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ndio maana Mungu wetu ni moto ulao. Naomba unisikilize kwa makini. Inawezekana tunasali na wewe lakini Mungu wetu hujui. Unafananisha fananisha na miungu. Iko miungu ya kina Lambalamba, iko miungu ya wachawi na machifu. Huyu Mungu wetu ni wa tofauti. Tofauti na miungu ya machifu. Iko miungu duniani na watu wanaiogopa. Wakiwemo na baadhi ya viongozi wa serikali wanaiogopa miungu. Na wako viongozi wa serikali wengi wanaogopa machifu. Wanaogopa kupigwa vichomi. Ni sisi tu hatuogopi kupigwa vichomi. Hatupigwi vichomi na chifu wala babu yake na chifu. Sasa basi, haya mambo matatu muhimu unapaswa kuyajua na kuyafahamu. Biblia Takatifu inasema tumeupokea ufalme. Tumeupokea ufalme. Hasemi tutaupokea. Hasemi tutaupokea siku ya mwisho, hapana. Rudi vizuri uangalie Biblia yako. Maana wengine anaposoma hamfuatilii. Naomba unirudie huo mstari.
Mstari wa 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Kwa kuwa tunaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. All right. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kile kitendo cha wewe kumkaribisha Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, kuingia ndani kwako Yesu. Yesu ndio mfalme wenyewe. Ufalme maana yake utawala. Ufalme maana yake utawala. Bila Yesu kuingia ndani yako hujapokea ufalme. Hauwezi kuleta tu ufalme hivi. Anayekupa ufalme anaingia. Akishaingia Yesu, ameingia na utawala. Siku zote mtawala ni mtu mwenye mamlaka. Na ukiwa na mtawala ndani, hakuna mtu wa kukuonea kwa uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina. Mimi sio malaika, na unapaswa kuniiga. Kwa nini kama sio malaika anatembea kifua mbele? Mimi sio malaika. Mimi ni binadamu niliyezaliwa na mwanamke, lakini mamlaka nilionayo sio ya mchezo. Wewe mwenyewe unajua. Unapaswa kutamani kwa sababu mimi ni Lazima afanane, mtoto lazima afanane na baba. Sio mpaka uhubiri. Lazima upokee ufalme kama baba alivyopokea. Yaani uwe na utawala ndani yako, ufalme wa kimbingu. Na tunapopokea ufalme wa kimbingu, ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa nini Biblia inasema ufalme usioweza kutetemeshwa? Kwa nini? Falme nyingi zinatetemeshwa. Ufalme wa Tanzania ulitetemeshwa na ufalme wa Idi Amin. Ufalme wa Marekani ulitetemeshwa na Osama. Ufalme wa Iraki ukatetemeshwa na Marekani. Ufalme wa Urusi na Ukraine zinatetemeshana. Kuta masekere hombo. Hizo ni falme. Hizo zote ni falme. Sasa Biblia Takatifu inatofautisha na hizi falme zinazotetemeshwa. Maana wewe na mimi tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa na shetani, usioweza kutetemeshwa na majeshi ya pepo wabaya, ufalme usioweza kutetemeshwa na mkuu wa anga, ufalme usioweza kutetemeshwa na majini yoyote, ufalme usioweza kutetemeshwa na vipembe, ufalme usioweza kutetemeshwa na matunguli, ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usioweza kutetemeshwa. Na ndio maana hatutetemeshwi na wachawi, hatutetemeshwi na waganga wa kienyeji, hatutetemeshwi na machifu, hatutetemeshwi na kitu chochote, hatutetemeshwi na mizimu, wala shetani mwenyewe hawezi kututetemeshwa, kwa sababu tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Sema haleluya. Jesus. Sasa unaishi na mtu mwenye power ya Mungu. Usiponisikiliza vizuri, haijalishi mimi ni baba yako kiroho, utahangaika sana. Kwa sababu kuna watu unawaongoza, lakini nao wanajifanya majeuri. Hii dunia ni pana sana ndugu yangu. Hata unapotafuta maisha, jiangalie vizuri. Mungu hakukosea kuweka mtu akusimama mbele yako akusaidia. Kitabu cha Waebrania kinasema hata wale Israeli hawakuweza kufikiria ule mlima. Ni mlima gani? Ulikuwa mlima Horebu. Mungu alikuwa anashuka kwenye mlima ule. Anasema walishindwa. Ndio maana anasema maana hamkuufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, ila wakafanyaje? Kwa nini walikimbia? Nani aliwapiga? Hivi Israeli walipomwomba Mungu wakaongea naye, wakamwambia Musa, tunaomba na sisi tukazungumze na Mungu wako. Musa alienda kuomba kibali. Kibali kikafanyaje? Nisikilize kwa makini, huwezi kujuta. Wala huwezi kumwambia Yesu ajaje haraka. Utasema aje haraka kufanya nini? Umefanya nini kwa ajili yake? Alafu akija utampa nini? Akija utampa nini? Utasema wanampaga nini? Wenzako walimuonyesha kazi walizozifanya. Mpaka mtu mmoja Elia anasema mimi nichukue niende mbinguni. Aliziona kazi amezimaliza. Kulibakia kazi ndogo ambayo yeye hakuiona mbele kama imebakia, akaona imeisha. Akasema nichukue. Mungu akumwambia sikuchukui. Akamwambia malizia kiporo kilichobakia. Kuna mtu anataka badili mahali pako ambaye ni Elisha. Kamtafute. Kishamaliza hiyo kazi, alafu takuja kukuchukua. Na Elia hakujua kama ataondoka kwa mtindo upi.
Yeye alijua tu labda roho yake itachukuliwa kama wengine walivyokufa. Mungu kaandaa usafiri.
Amina.
Mipango ya Mwenyezi Mungu. Jamani, nimeomba kuondoka duniani, nimepiga kazi. Wewe utaomba uondoke kwa ajili gani? Hivi dhamiri yako inakusuta kwa mambo mengi. Hujatengeneza mengi, hujaweka sawa mengi. Hapo penyewe tu unawaza maendeleo na uchumi. Mambo mengine ya rohoni hata hayajakaa sawa.
Amina.
Unanipata sasa? Unanielewa sasa? Muda ulipofika, jamani, nina ujasiri kwenda huko kwa sababu kuna kazi nimefanya. Nimewaharibu manabii wa Baali. Nimeharibu kazi nyingi za shetani. Nimefanya kazi iliyotukuka. Linataka liingie jiji la mbinguni. Limechoka kukaa duniani. Na alichoka kweli. Kula kila siku kula wadudu wa porini. Wengine wanakula vitu vizuri na nini, linapiga kazi lakini wala halipati. Sasa hivi watumishi wengine wamekaa kwenye makochi, wanamenya minya remote tu. Watu walipiga kazi. Watumishi sasa hivi hawataki shida wengi. Anataka kae tu kwenye sofa, ananena kwa lugha, kikombe kikubwa cha maziwa. Sikatai kunywa vikombe vya maziwa, lakini viendane na kazi mnazofanya.
Amen.
Anataka tu maisha mazuri, lakini hataki kuhangaika na watu, kuwasaidia watu, kuwafungua watu. Alishajilisikia. Yamebaki tu madoido, zimebaki tu mbwembwe, shajiki naye. Lakini kina Elia walipiga kazi. Anasema Mungu nichukue. Kwa nini nimekupeleka huko? Nasema wewe unataka Yesu aje sasa hivi, utampa nini?
Amen.
Elia anampa kazi alizozifanya. Kazi zangu hizo. Kazi zangu hizo. Kazi zangu hizo. Wewe utampa nini? Utampatia majungu unaofanyaga na wenzako, masengenyo. Atachukua kitu gani kwako? Hata leo ungekuwa unaondoka utaonyesha kitu gani ulichofanya kwa ajili yake. Alipomaliza ile kazi, gari la moto, sio gari la Kichina, sio gari la Kijapani, sio gari la Mwingereza wala Mjerumani, sio gari from Dubai, gari toka mbinguni. Oh, Ramasheke. Likaja gari la moto na wapanda farasi kumchukua mheshimiwa, sio mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mtumishi Elia. Shauri yako kama hujajua sisi ni waheshimiwa. Na si hatufanyi kazi ya miaka 5. Hatupokezani kazi miaka 5 wa kupigia kura. Sisi si hivyo.
Amen.
Sisi sio kupigiwa kura. Sisi ni special kutoka kwa Bwana wa majeshi. Haleluya. Kabla halijafika gari, Elia anamwambia Elisha, omba chochote utakacho nikupe. Hakusema omba kwa Mungu. Kitupuza sisi na kula. Kuna muda wa wewe kumwambia Mungu. Kuna jambo lingine Mungu atakusikia, anataka uje useme hapo, afu upate majibu yako. Elia akamwambia Elisha, omba chochote. Uwezo umemfunika, upako sio kawaida. Amefanya miujiza ya kila namna, sasa anataka kuondoka, anataka kuachia zawadi kwa Elisha. Angeomba utajiri angepewa, angeomba chochote angepewa, Kwangu mara mbili. Alikuwa na mezea mate ile nguvu iliyokuwa ndani ya Eliya. Alikuwa anaitamani, hakutamani kitu kingine zaidi ya ile nguvu kutoka kwa mtumishi wake. Alikuwa anamwangalia Eliya ni mtu wa tofauti, hakuweka mazoea kwa Eliya. Tofauti na Gehazi, aliweka mazoea kwa Elisha. Ndio maana hakuna chochote alichoambulia. Watu wengine wanawekaga mazoea kwa sababu unajua udhaifu wa fulani uko hivi, udhaifu wa mtumishi, ukaweka mazoea, itakugharimu. Wenzako watakuwa wanapokea, alafu wanakwenda, utabaki na mazoea. Elisha akamheshimu Eliya, akatamani na kile kipawa kingekuja kwake mara mbili. Kwa nini akasema mara mbili? Alikuwa anahitaji kula na kuvaa, lakini kwa nini aliomba ile roho ya Eliya ije ndani yake? Roho ya Eliya. Fahamu vizuri mtumishi wako Mwakabenga, ukiona ana kitu kitamani kije kwako. Inaweza ikaja hii roho iko kwangu, sio tu itakusukuma kuhubiri, itakusukuma kufanya mambo mengine kwa nguvu makubwa ya mafanikio, kwa sababu ile roho inayokuja huku inapokuja kwako itakulinda kwenye shughuli zako, kwenye biashara zako, kwenye kila kitu chako. Sio mpaka uhubiri kama mimi, lakini ikishuka kwako itakusaidia wewe na familia yako. Na mpaka hapo kuna vitu vingi umeambukizwa na mimi, ila wewe hujajua. Ndio maana watu wanakuogopa ogopa, wakikuona wanakuchukia chukia kama wanavyomchukia Mwakabenga. Isikukuondeshe. Huwezi kuwa na mimi, unaabudu na mimi, unaomba na mimi, kila mtu akufurahie, kitu ambacho hakiwezekani. Elisha akamwambia Eliya, naomba hiyo nguvu iliyoko ndani yako, hiyo roho yako. Akaitamani roho ya baba wa kiroho. Haikuwa roho ya baba wa kiroho, roho wa baba wa kiroho aje kwangu. Eliya akasema, la, ila umeomba, utakaponiona ninavyoondoka utapata. Siku Eliya anataka kuondoka, ule ni ufalme usioweza, ule ni ufalme usioweza. Anaomba uingie kwake, ule ufalme ambao hautetemeshwi. Anaomba uingie kwake. Anajua ile nguvu ikiingia mwake hataonewa, hatalogwa, hatategwa, hatachezewa. Ndio maana anaomba ingie ndani yake, asitetemeshwe na mizimu, asitetemeshwe na wachawi, asitetemeshwe na waganga wa kienyeji. Siku moja mtumishi wa Mungu Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa, mimi nataka nifike huko Jordani. Elisha anasema, kama Mungu aishivyo sitakuacha. Kama Mungu aishivyo sitakuacha, mtumishi wa Mungu, sitakuacha baba yangu wa kiroho. Kule unakwenda tunakwenda. Sema kaa nakuja kidogo, asema subutu. Hao nimefika kule. Siku nyingine sasa, bwana tafadhali naomba niondoke, nataka niende tena sehemu fulani. Akasema kama Bwana aishivyo sitakuacha. Wanatembea hivyo, wakakutana na wana wa manabii. Wale wana wa manabii wakamwambia, Bwana, hivi unajua kwamba huyu mkubwa wako siku yoyote anaondoka? Akasema, na Nyamazeni. Come on. Alijuaje? Kwa karibu na mtumishi wa Mungu, sio tu karibu hivi katika ulimwengu wa roho, unampenda, ni ukaribu na mtumishi wa Mungu, unamjali, unamtakia heri, unamtamkia mazuri, ni ukaribu na mtumishi wa Mungu. Ni rahisi kujua kinachoendelea mbele. Wanamwambia wana wa manabii, wanamtolea unabii, huyu baba yako wa kiroho ataondoka. Akasema naam, nyamazeni, mimi najua. Siku Mungu anakuja kumchukua Eliya, ikaja gari la moto na upepo wa nguvu kali ukaanza kumtenganisha Eliya na Elisha. Eliya anachukuliwa anaenda, Elisha anamuona, akapiga kelele, hakusema Eliya, akasema baba yangu, baba yangu. Eliya akasikia, akaanza kufungua vifungo vya koti akiwa juu. Wewe ungesema mbona nishamwambia, mbona nishamwambia, najua alishaomba. Omba mpaka ujibiwe, omba mpaka ujibu ipatikane. Ungesema yeye kwani haoni, nishamwambia. Onesha uhitaji, utajibiwa haraka. Usiseme nilimwambia. Mbona hata Yesu alisema ombeni siku zote wala msikate tamaa, siku zote. Aliposikia baba yake wa kiroho akaanza kufungua lile koti, anafungua, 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 akamdondosha. Hivi yeye aliomba koti? Yeye aliomba koti? Aliomba nguvu ije kwake. Lakini yeye kwa kuwa amekaa na mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu, alianza kuwa na ufunuo. Limedondoka chini, akaliokota, akalikumbatia. Anataka kurudi hivi nyumbani, kakuta Jordani imejaa. Yaani mto wa Jordani umejaa. Kumbe ameshapokea ile nguvu kupitia lile koti, kupitia lile koti kapokea ile nguvu. Amenishikilia. Alipofika kakuta mto wa Jordani unatapika maji mpaka mashambani, yuko peke yake. Akayatazama yale maji, hakuyaogopa kwa sababu amepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Haleluya! Roho Mtakatifu hatetemeshwi. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna ufalme. Tunapompokea Roho Mtakatifu tumepokea ufalme wa mbinguni. Amefika pale hajatetemeshwa na maji, hayakumtetemesha maji. Ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usioweza kutetemeshwa. Hakuna kitu cha kumtetemesha mtu aliyepokea ufalme wa mbinguni, aliyepokea Roho Mtakatifu. Kachukua koti la baba, baba kachukua koti la baba, wala maji hayamuogopeshi, ila akachukua koti aseme neno, yeye hakutetemeshwa na yale maji, isipokuwa akakamata lile koti akayachapa maji, akayapiga maji, akati anapiga maji anasema, Mungu wa Eliya pa uko wapi? Mungu wa Eliya uko wapi? Mungu wa Eliya uko wapi? Katabosembo, Mungu wa Mwakabenga, come on everybody.
Lazima umtambue Mungu wangu ni Mungu mwenye nguvu, anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Haleluya. Haitoshi tu kusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Haitoshi. Kwani aliyesema Mungu wa Elia hakujua kwamba anaitwa Mungu wa Ibrahimu? Tafakari, tumia akili. Kumbuka kule mlimani Mungu anapomtokea Musa, alipomtokea Musa akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akasema mimi ni Mungu wa baba zako. Baba zako ni Ibrahimu, Musa, tena hata Isaka ni baba yako, Yakobo tena ni baba yako. Hakusema kuna babu yake baba. Lokole wa shamba kanza babu wa kiroho, hakuna babu wa kiroho. Kwenye Biblia haipo. Hapo umeisha kiuka, sijui umehama uko wapi, kwenye mapori gani, uko msitu gani ulikoenda. Hakuna babu wa kiroho, haipo. Pamepita karne nyingi hapa, nyingi, miaka mingi imepita, zaidi ya 2000 imepita, Ibrahim bado anaitwa baba. Leo unasema kuna babu wa kiroho kwa maandiko hivi. Tumewarekebisha wengi mpaka wachungaji wamerekebika sasa. Wengine bado wajinga. Yuko babu wa kimwili lakini babu wa kiroho hayupo. Baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho. Yaani hata wajukuu zako wewe watakuwa baba, mimi ni baba wa kiroho. Usishangae mwingine asema nikimwambia anaona kama amenidharau huyu, akimwambia mtoto wake baba nasikia tayari, naona kama amenidharau. Kwamba sasa ina maana baba kiroho ni kaka. Kwa anaanza babu yako. Kimwili sawa. Hapo umeita nini? Umeita kimwili. Hapo umeita kimwili. Tuko pamoja? Hapo unakuwa umeita nini? Kimwili. Lakini kiroho hata mjukuu mimi ni baba yake. Kitukuu ni baba yake. Kilembwe ni baba yake. Kwa hiyo jinomelee wewe tu kuniita baba. Mjukuu asijinomelee. Unajua baba ni zaidi ya babu. Hivi unajua baba ni zaidi ya babu? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kurithi vitu vya babu pana kazi, lakini vya baba unarithi.
Amina.
Si kuna mtu ananielewa? Kurithi vitu vya babu mpaka baba akusogeze pale kwa baba. Lakini vya baba ni vyako. Vya babu pana kazi. Mpaka babu akafikirie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipopiga yale maji yakakata kutembea, yakamwachia njia. Ufalme usioweza kutetemeshwa. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme wa kimbingu. Hatujachanjiwa isipokuwa tumepokea ufalme. Wengi wanasema kina Mwakabenga, kwani anajigamba haleluya na vizimba? Hapana, ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Wakatabando. Hatujachanjiwa, hatuna mdunguru, hatuna vipembe wala vizimba, isipokuwa ufalme usioweza kutetemeshwa. Hatutetemeshwi na vizimba, hatutetemeshwi na wenye vipembe wala wenye matunguli. Ufalme tuliopokea ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Tukikaa hivi Tunapiga soga na wenzetu na nini, tunaonekana wa kawaida. Lakini wakiingia katika ulimwengu wa roho watutikise, wanakutana na nguvu ya kifalme, wanakutana na uwezo wa kifalme. Tena ufalme sio wa duniani, ufalme wa kimbingu. Halo? Hapa duniani ziko falme mbalimbali. Nimekutolea mifano ya falme ya Marekani na wapi, lakini pia kuna falme za giza hazionekani na macho. Hata Biblia inasema katika kitabu cha Efeso, tusome chap Efeso sura ya 6 anza na mstari wa 10. Da, semina yangu ni nzuri ila muda.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Twende.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Na katika uwezo wa nguvu za Mungu, sio nguvu za kichawi, nguvu zake Mungu.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Naam. Tunapigana na falme na nini? Havionekani kwa macho, ziko falme.
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo
Rudi hapo, tunapigana.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Naam. Tunapigana na vitu gani kwanza? Falme. Tunapigana na kitu gani? Hizo falme haziwezi kututetemesha sisi kwa sababu tuna ufalme usioweza. Sasa ziko falme. Sisi tumepokea ufalme wa wapi? Sasa duniani ziko falme za giza. Ziko falme za giza.
Na mamlaka.
Na mamlaka, yaani katika ulimwengu wa roho ziko mamlaka ambazo ni kinyume na mamlaka ya kimbingu. Ndio maana anapokuambia hapa tunapambana na mamlaka, ziko falme na mamlaka, yaani nazo zina mamlaka, lakini mamlaka ile lazima ujue hiyo mamlaka ni ndogo kuliko mamlaka ulionayo wewe. Ni rahisi kuvishinda vita. Twende.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Tunapambana na wakuu wa nini? Anapokuambia giza hili liko katika ulimwengu wa roho, sio hili linalokuja baadaye usiku. Wakuu wa giza, wakuu wa giza, giza la kishetani. Anasema hao tunapigana nao, na hatuwezi kupigana nao kama hatuna ufalme wa Mungu ndani yetu. Hatuwezi kuwashinda. Kuna mtu ananielewa kuliko mtu mwingine?
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kuna majeshi tunapigana nayo ya pepo wabaya katika. Kumbe basi ufalme tuliopokea sio mchezo. Unapambana na vitu sio vya kawaida, havionekani kwa macho. Unajua hata wawanga muda fulani hawaonekani kwa macho, lakini tunawachapa kiroho. Tumevaa mwili, lakini ule ufalme tulioupokea una nguvu kuliko miili tuliyoivaa. Na ndio maana tunapaswa kuutunza hii miili yetu. Nataka niwaambie watoto wa Mungu, haina nguvu kwa habari ya kupambana na falme za giza. Hii miili, unapoona miili hii inaonekana ina nguvu, ni kwa sababu ya ule ufalme ulioko ndani yetu. Ule ufalme ndio unatetea hii miili, ule ufalme ndio unalinda hii miili, ule ufalme ndio unafanya sisi tuwe salama. Ule ufalme tuliopokea. Twende.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa sababu hiyo chukueni silaha zote za Mungu. Anaposema twaeni, chukueni silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu tunazichukua kwa njia ya neno la Mungu. Hizi silaha za Mungu haziuzwi na Wachina wala Wamasai. Silaha za kimungu hazinunuliwi Japani. Silaha za kimungu hazinunuliwi sijui wapi kule Washington. Silaha za kimungu hazinunuliwi Urusi. Silaha za kimungu. Twaeni silaha zote za Mungu ni kwa ajili yetu. Yaani silaha za Mungu ni kwa ajili yetu. Mungu hashindani na kitu chochote, hashambuliwi na kitu chochote. Ameziweka kwa ajili yangu nizitwae, nizitumie.
Siku ya mapambano. Hiyo siku ya uovu anasema ni siku ya mapambano, mshindane halafu mshinde. Kwa sababu siku ya mapambano chochote kinaweza kutokea. Shetani anataka kufanya uhalifu mwingi, kama ni kuua, ni kufanya nini. Anasema mkizitoa hizi mpate kushindana siku ya uovu, mshinde.
Na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Na
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
tusimame kwenye wokovu, lakini tujifunze kweli, tujifungie kweli, tuwe wa kweli kwenye wokovu wetu, tuwe wa kweli. Achana na maneno ya kuungaunga usiyoyafahamu, unapoa wewe. Acha kabisa, unapoteza muda. Tambua kwamba wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili. Kataa vikao vya wapumbavu. Ukiwakuta watu wako kwenye masengenyo, watoroke. Wakikuchukia haina noma, kwa sababu wako kwenye masengenyo, wasikuambukize unajisi. Ukiona watu wanaongea maneno ya kukujenga, ya kukuokoa roho yako, hebu nenda piga nao story. Lakini ukikuta ni watu wenye majungu, watu wa mbea, wanang'ong'a wenzao, hebu wapige chenga ya mwili, jiokoe roho yako ili usifilisike kiroho, ili uwe moto siku zote, ili uwe karibu na Mungu. Kwepa hivyo vikao. Unajua Wakristo wengi wengine wameingiliwa na umbea, wanatamani kuacha mpaka wanashindwa, maana umewanogea. Umbea ukikunogea kuacha ni issue, lakini yote inawezekana kwake amini. Ukatae umbea kuanzia leo, kataa majungu kuanzia leo, kataa umbea kuanzia leo, kataa masengenyo kuanzia leo, alafu utakuwa kiroho wewe, alafu utakuwa kiroho wewe, alafu kiroho chako kitapanda. Mimi nataka ujaribishe tu kidogo, jaribisha kukataa majungu, jaribisha kukataa umbea, acha kuchonga chonga maneno, acha kuunga unga maneno ambayo hayatakusaidia, alafu uone kama hujakuwa kiroho. Mtu mmoja sema haleluya. Jesus. Mimi nataka niwaambie, dhambi inayotesa kanisa ni ulimi. Dhambi inayotesa kanisa, ulimi. Na kwa nini? Inaonekana ni dhambi ya kawaida sana, lakini inakausha kiroho cha mtu. Kwa sababu wewe kama leo unasengenya, kesho unasengenya, kesho unasengenya, kiroho kitakauka tu. Na kikisha kauka tayari umeanguka, uko na sasa. Utabaki kuwacheka wachawi na watu gani na wapiga nondo, lakini ulishakwisha kiroho. Ndio hao Yesu anasema na kujua una jina la kuwa hai lakini umekufa. Hata Yesu alisema vitu vinavyomtia mtu najisi, masengenyo, matusi, mawazo mabaya, ndio vinavyokuchafua, ndio vinavyokongoloa kiroho chako. Sasa sisi tuliopokea ufalme wa Mungu na tutunze ule ufalme, epukana na masengenyo. Na hii ni karibu na safiri, chonde chonde hapo, sio wagonganishi pale, sio nitoke nikute watu wamegonga. Mmoja tu anaweza kawagonganisha pale. Ukisoma Biblia Yakobo sura ya 3, sitaki nisome sasa hivi, ndio umeenda. Anasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kuwasha msitu ukateketea. Anafananisha na njiti ya kiberiti. Njiti ya kiberiti ukaipeleke kale ka kiberiti kadogo ukawashe ule msitu wa Amazon, unawaka kwa kiberiti kamoja, akitia tu nyasi misha, hasara zitakazotokea. Ndivyo ulivyo ulimi. Usije ukatutia hasara hapa kanisani kwa ulimi wako.
Na usipochunga kinywa chako ukaangamie mwenyewe, kanisa lipone kwa jina la Yesu Kristo. Na maombi yangu mimi huwa yanalenga, hayajawahi kukosea. Na kuonya mapema uliyepokea ufalme wa Mungu, linda kinywa chako ili tuwe salama. Mwingine atatokea baba amesafiri, ndio pa kujiachia na umbea. Na anatamani aende na kijiwe ambacho alikuwa hajawahi kwenda. Anajua baba hayupo, nipo. Nitasafiri mwili wangu, lakini moyo wangu utakuwepo hapa. Hivyo Gehazi alijua Elisha muoni, akaenda kufanya mambo yake anayojua yeye, kinyume na mtumishi. Ilimgharimu ukoma wa Naamani ukahamia kwake. Nisafiri, heshimu hapa, heshimu ibada, heshimu uimbaji, heshimu praise, heshimu kwaya. Kila kazi inayofanyika hapa heshimu kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa ufalme wa mbinguni, na wanyenyekevu wanapokea vitu kutoka kwa Mungu. Elisha alinyenyekea, akapokea, akapokea. Muda hautoshi kuelezea habari ya ufalme tuliopokea, lakini Biblia inasema ni ufalme usioweza kutetemeshwa. All right. Asikutetemeshe jirani yako kwa uwanga wake, asikutetemeshe ndugu yako au rafiki yako kwa uchawi wake. Yesu ameniambia niseme maneno haya. Ondoa hofu, ondoa mashaka, na amini kwamba umepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ndio maana sisi hatutishiwi na mchawi, tuko salama ndani ya Kristo. Watatafuta dawa na dawa ili watuloge, hawatatuweza, kwa sababu ufalme wetu haulogeki. Ndio faida ya kumpokea Bwana Yesu. Lakini jilinde kinywa chako ili uwe salama. Sio sababu umepokea ufalme usiweze kutetemeshwa, basi unajipeleka kwenye masengenyo, naipeleka kwenye yule aliyekupatia ufalme ataondoa ulinzi. Hayo semina inaendelea, itaendelea nayo. Niende namba 2. Anasema hivyo, na mtumtolee Mungu ibada. Rudi hapo. Namba 2. Jamani, kwani anayesoma Biblia yuko mmoja tu? Mnanishangaza. Mmoja tu. Anayesoma Biblia ni mmoja tu. Niko ibadani na hubiri, naombea wagonjwa, alafu nafundisha ujumbe unaosema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
Ibrania 12:28, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Tumtolee Mungu ibada ya Biblia inasema tumpatie Mungu ibada. Na wasihi kwa jina la Yesu, hata nikiondoka, nikisafiri, ibada. Ibada.
Mimi sina maneno mazuri ya kukuachia kama haya. Nataka niseme kitu Mungu anataka, sio nikufurahishe, nikuchekeshe. Mungu anataka ibada.
Amina.
Wewe ambaye umepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, Biblia inasema kwamba mtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Ibada ya kumpendeza Mungu ni ibada isiyo na unafiki. Usije hapa kama kuzuga. Unajua Jumatano kuna ibada, maanisha tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Ibada, ibada, ibada. Kwenye semina yangu nitadili katika haya mambo matatu. Hapa tu nimegusa tu, lakini kuna kitu napokea.
Amina.
Matendo sura ya 13. Soma haraka. Twende haraka haraka. Anza mstari wa kwanza.
Matendo sura ya 13 mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya na mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Hapo kama huko Antiokia, katika kanisa lililokuwako Antiokia, kuna watu walikuwa wako kule wanamwabudu Mungu tu. Kanisa lilikuwa kwa Antiokia, walikuwa wanamfanyia Mungu kitu gani? Hizi pilika pilika, ndugu zangu, muda wa ibada zifungeni. Funga biashara yako, njoo umfanyie Mungu ibada. Mungu ndiye anayo kesho yako. Mungu ndiye anaijua kesho yako. Nani hapa anaifahamu kesho yake? Samahani, mimi sikukupiga wala sitakutukana. Tuambie tu. Ikoje? Kesho yako ikoje? Nani anaijua kesho yake jamani hapa? Nani anaijua kesho yake? Sasa yule Mungu tunayemwabudu ndio anaijua kesho yetu. Tumfanyie ibada ya kumpendeza. Na huko Antiokia walipokuwa wanamfanyia Mungu ibada, sio walipokuwa wanamfanyia Paulo ibada. Kumbe ibada tunamfanyia Mungu. Kumbe hapo umekaa unamfanyia Mungu ibada. Umesimamisha kazi zako kwa ajili ya Mungu, unamfanyia ibada. Usione kama unapoteza muda. Unawaza tu madili, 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 wenzako wamekufa wameacha. Wamekufa wameacha madili. Wengine kwa ajali, vifo mbalimbali, wakajikuta tu ghafla kwa ulimwengu mwingine. Fanyie Mungu ibada. Ataponya afya yako. Ataponya uchumi wako. Ataponya kitanda chako unacholalia. Ataponya nguo zako unazovaa. Ataponya vyakula unavyokula. Atabariki na maji unayokunywa. Sema Jesus. Katikati ya ibada kanena. Roho Mtakatifu katikati ya ibada akasema, nitengeeni jamani. Nitengeeni. Oh, rama sheke ya bamba dalat. Nitengeeni. Katikati ya ibada Mungu anasema na sisi. Katikati ya ibada Mungu anatembea. Katikati ya ibada Mungu anazungumza. Katikati ya ibada Mungu anatutia moyo. Katikati ya ibada Mungu anatuvusha. Katikati ya ibada Mungu anategua mitego aliyotutega wachawi. Katikati ya ibada Mungu anatakasa nyumba zetu. Katikati ya ibada Mungu anatakasa vitanda vyetu. Katikati ya ibada Mungu anatakasa watoto wetu. Katikati ya ibada Mungu anatakasa njia zetu. Katikati Kwenye nyumba zetu hapa, mahali pa ibada. Hapa Mungu atasema na wewe. Hapa Mungu atasema na mimi. Hapa Mungu atasema na mke wangu. Hapa Mungu atasema na watoto wangu. Hapa Mungu atasema na wageni kwa wenyeji. Hapa Mungu atasema na wanawake kwa wanaume. Hapa Mungu atasema na matajiri na maskini. Hapa Mungu atasema na waliosoma na wasiosoma.